Sio wapendwa, ni mtumishi wenu yule Franklin mwenye mbegu wa huduma ya mbegu ya wokovu. Leo nakuja na mwendelezo wa somo la ndoto ambalo nililiweka katika vipindi vilivyopita katika TV yetu ya Myao. Sasa leo nawapa tu maana chache ya ndoto utakapoota. Mfano, kwenye somo lililopita nilimalizia kwa mfano wa mtu ukiota unafanya mapenzi. Nikatoa maana yake na nini kinachotokea. Leo nakupa maana chache chache za kukupa highlight kwamba wewe ukiota kitu hicho maana yake ni nini. Nikianza, unapoota unapanda mlima. Mlima ni ishara ya kikwazo, ni ishara ya jaribu. Kwa hiyo utajiangalia wewe unafanya nini wakati huu katika utafutaji au katika mambo ya rohoni. Sasa inapotokea umepewa ishara ya mlima katika ndoto, maana yake kuna kwazo mbele yako litakuzuia kufikia malengo ya mafanikio yako. Lakini unapoota unapanda huo mlima alafu unaanguka, ina maana katika kufanya kwako maendeleo yako ya kiroho ya kimwili, ina maana utakuwa unapanda na kuanguka na kupanda, na baadaye unaweza ukapanda ukafika kilele cha ule mlima, maana yake utakuwa umelishinda lile jaribu. Lakini kitu kingine, unapoota tambarare, unapita kwenye eneo la tambarare ukitembea, ina maana mambo yako ni tambarare, lakini kule mwisho hatujui utambarare wako utaishia wapi. Kwa hiyo ombea safari yako iwe tambarare hivyo unavyoiona. Lakini unapoota bonde, umesimama kwenye bonde, unaliangalia bonde kule chini, ile maana yake unapewa ishara kwamba kuna anguko la mambo yako ya kiroho au ya kimwili. Kwa hiyo unapoona bonde au korongo, ile inapewa ishara kwamba ni anguko linakuja. Kwa hiyo jipange katika mambo ya rohoni au ya mwilini, unaweza kuona ukaanguka. Unapoota mbwa, mbwa ni ishara ya uzinzi. Kwa hiyo utakapoota umelala na mwanaume, umelala na mtu mwenzio kwenye kitanda tu, katika hali ya kawaida tu umelala naye, ule ni upendo tu kwamba kuna nguvu ya upendo kati yenu. Lakini unapoota mbwa ni ishara ya uzinzi. Utakapoota mwana kondoo au kondoo, maana yake ni ishara ya mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Ishara yake ni kwamba mwana kondoo wa Mungu, pengine unavuviwa roho pale, unavuviwa nguvu za Kristo, lakini unapewa ishara ya unyenyekevu kama mwana kondoo. Ukiota unapanda ngazi, kupanda ngazi ni ishara kwamba unakuwa kiroho, unakuwa kiroho. Kwa hiyo ukiota unapanda ngazi ni umepewa ishara kwamba utakuwa kiroho. Sasa usifikiri ukiota tu utakuwa kiroho. No, fanya jitihada ili uweze kukua huko kiroho. Lakini ukiota ngazi, pengine kuna mtu mna compete, mnashindana kupanda hiyo ngazi, afu ukapanda, afu ile ngazi chini ikaonekana kama imekatika, ina maana kiwango ulichofikia wewe cha kiroho au cha kimaisha, huyu mwingine hawezi akafikia kwa sababu ile ngazi imekatwa chini, au unaonekana inaning'inia, yule mwingine hawezi kupanda. Ila ngazi ikiota imegota chini, wewe umepanda juu, ina maana mtu yote anaweza akapanda hiyo ngazi. Kwa hiyo kukua kiroho, unaweza ukakua kiroho kwa namna yoyote ile. Hiyo inakupa maana tofauti. Ukiota nyoka, kama nyoka katika Biblia inasema nyoka alimdanganya Eva, Eva akamdanganya, akamwambia Adamu na Adamu akatenda ile dhambi. Kwa hiyo unapokuwa unaota nyoka ni roho ya uongo inakunyemelea au ishara ya uchawi au shetani mwenyewe. Sasa shetani mwenyewe ni chatu. Ukiota chatu ni shetani mwenyewe, na yale mabaka ni mbinu za kukupiga wewe tofauti tofauti. Kwa hiyo baka linavyobadilika badilika ni kwamba anatumia silaha tofauti. Na ukiota chatu mara nyingi shetani mwenyewe moja kwa moja anapambana na wewe. Lakini nyoka ukimuota sasa amekuja ukampiga akakimbia, huyo ni mchawi au ni mtu muongo ameenda kujipanga atarudi. Lakini ukiota umempiga na akafa, ina maana umemshinda huyo mchawi au huyo muongo umemshinda. Hiyo ni kifupi tu neno la leo kuhusu mwendelezo wa somo la ndoto, na kubariki katika jina la Yesu. Asante.